Mheshimiwa Ummy Nderiananga, Mheshimiwa Naibu Waziri wenye ulemavu, na dakika 5 pia.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniwezesha leo hii kusimama mbele ya bunge lako tukufu, lakini vile vile niwatakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wote duniani na katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, napenda pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuniamini ili na mimi niwatumikie Watanzania katika nafasi hii ya naibu waziri watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, napenda haya kuamini katika uwezo wangu na kuweza kunibakisha ili niweze kutumikia watu wenye ulemavu ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, vile vile kwa kuwa sisi ni watu wenye ulemavu, napenda niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwateua wenzangu wenye ulemavu kuwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, na katika maeneo mengine tunamhakikishia tutaendelea kuchapa kazi kweli kweli. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende kujibu maswali ambayo yaliulizwa, mojawapo ikiwa ni swala la vyama vya watu wenye ulemavu na kutatua migogoro yao. Nipende kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba tumetambua vyama 14 vya watu wenye ulemavu wa aina tofauti na tunaendelea kufanya nao kazi kwa kamia vyama hivi kuiendesha vizuri. Lakini kadhalika nimefanya ziara katika mikoa takriban 9 ambapo nimefanya vikao vya kujengeana uwezo na viongozi wa vyama hivi. Mheshimiwa Spika, lipo pia swala liliulizwa na kamati kuhusu mfuko. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo ya kuhusu mfuko, tutaleta pia maelekezo ya ziada hapo ambapo tutakuwa tumepata utathmini utakaoturuhusu sasa kuzindua mfuko wa taifa wa watu wenye ulemavu, na tutawakaribisha pia wadau waweze kuchangia katika mfuko huu tuweze kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna swala la rejista ya watu wenye ulemavu na ni eneo ambalo tuliona ni la muhimu sana kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, na kwa mara moja sana tumefanya utambuzi wa watoto wenye ulemavu ambao mpaka sasa tumefanya utambuzi wa watoto 28,698 wenye ulemavu ambao wengi wao walikuwa wamefichwa ndani na sasa wametolewa na tutahakikisha wanasoma kweli kweli. Mheshimiwa Spika, vile vile kuwepo kwa mwongozo wa utambuzi wa watu wenye ulemavu ambao ni rejista maalum sasa kwa wale ambao wana umri mkubwa wa ujana na kuendelea. Tumeshatoa maelekezo kupitia TAMISEMI tarehe 8 Aprili 2021, wameshateremshiwa viongozi ili wayafanyie kazi, na mimi nitoe rai waendelee kukusanya takwimu hizo, na mimi nitakuwa nafuatilia kwa ukaribu sana katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, vile vile swala la 2% kwa watu wenye ulemavu, baada ya kufanya tathmini ya kina na kuzunguka katika mikoa hii niliyoitaja ya Simiyu, Mara, Dar es Salaam, Kilimanjaro na kadhalika, tumepata maoni ya watu wenye ulemavu na tukaona kwa haraka sana sisi ndani ya serikali tubadilishe pia kanuni. Tumebadilisha kanuni na kwa sasa watu wenye ulemavu zile 2% zao wataweza kupata kwa mtu mmoja mmoja, na wakitaka kikundi mwisho ni watu wawili, wakitaka zaidi sawa, lakini kikubwa sisi tunatii kiu yao. Na Mheshimiwa Spika, kwenye hili tutaendelea kujipima kuona namna ambavyo zinakuwa na ufanisi fedha hizi, na mimi binafsi nitoe rai watu wenye ulemavu wapewe fedha ambazo zinaweza kuwaletea matokeo badala ya kupewa fedha kidogo kidogo, wasaidiwe kupata miradi ambayo ni mizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la ajira, mwezi wa kwanza na wa pili katika ajira za walimu, ofisi ya Waziri Mkuu tumeweza kuajiri walimu 243 wenye ulemavu, lakini vile vile upande wa internship tumeingiza walimu 100, na mimi niseme tutaendelea kusimamia upande wa serikali ajira zote zinazotoka kipaumbele kiwe ni kwa watu wenye ulemavu, na tutawaingiza kwa wingi na kwa kadri ambavyo ajira hizo zitatolewa. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa taasisi binafsi na mashirika kuendelea kuajiri na kuamini watu wenye ulemavu kama sisi ambavyo tumeaminiwa hapa na tunafanya kazi hii nzuri. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya watu wenye ulemavu hususan kwenye eneo la elimu liliulizwa swali hili, napenda niseme kwamba serikali tunaweka mkazo sana katika kuhakikisha wanafunzi wenye ulemavu wanapata elimu, na kwa mwaka huu wa fedha 2020/21 tumeshanunua vifaa saidizi 51,339 na tumevigawa katika shule za msingi na sekondari na tutaendelea. Mheshimiwa Spika, la mwisho kabisa ni swala hili la unyanyapaa na ubaguzi. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara kuhakikisha hamna mtu anawanyanyapaa na kuwatumikisha watu wenye ulemavu kama tukio lililotokea Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante.
Makofi hayo hayatoshi waheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Ummy Nderiananga, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, hasa eneo la wenye ulemavu. Mheshimiwa Ummy, kwa siku zijazo na kuruhusu ukichagua kuongea umekaa, ukisimama is your option. Asante sana.